Kwanza kabisa nashukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kushiriki pamoja na wasanii wenzangu katika Biriani Festival ambapo Coca-Cola imeona ni vyema iwakutanishe wasanii pamoja na mashabiki kula chakula kwa pamoja, na ndo tafsiri halisi ya neno kula kujigaragaza, kwa sababu navyowajua Coca kutakuwa na masufuria zaidi ya 150 ya biriani peke yake, au sio bwana? Sasa kuna mtu anaweza akaja kwenye Biriani Festival akataka, oh, nataka maharage na nini. Biriani ni nyama na ni watata. So kwa upande wangu mimi nimejipanga sana na niko tayari kuonesha show ambayo itawafanya siku nyingine ikiandaliwa tamasha kama hili watu waje kwa wingi wakiamini kwamba wapo wanamuziki, wapo wasanii ambao wanatoa burudani ambayo imekidhi viwango. So nawaahidi Coca-Cola kwamba sitowaangusha, lakini nawaahidi mashabiki ambao watakuja pale watakuwa wamekula na kujigaragaza kwamba watapata burudani ya kutosha kutoka kwa Baba Levo pamoja na timu yake. That is. Yeah.
Jina naitwa Wahida Mbaraka, meneja biashara na masoko kutoka Coca-Cola Kwanza, na nashukuru wote mmefika hapa. Kikubwa kilichotufanya tukusanyike ni kuzungumzia kampeni yetu kubwa ya Biriani Friday na Coca-Cola ambayo kwa rasmi kabisa ilianza mwezi wa 6 mwaka huu, na kupitia kampeni hiyo pendwa kabisa ambayo kikubwa tulichokuwa tunafanya ni kupita kwenye restaurant mbalimbali ambazo zinapika biriani na kuhakikisha tunawasupport restaurant hizo kwa kuwapatia wateja Coca-Cola ya baridi kushushia msosi wa biriani. Na huo ni utaratibu ambao sisi kama kampuni tunajikita sana kwenye swala zima la msosi na Coca-Cola. Tunaamini misosi haiwezi kuwa mitamu kama haujaishushia na Coca-Cola ya baridi. So kupitia kampeni hii ambayo tuliifanya kwa takribani miezi 6 sasa hivi, na tumefanya kwenye zaidi ya mikoa mitatu ikiwemo Dar es Salaam, Dodoma na Mbeya, na tumeweza kufanya kampeni hii kwenye migahawa ambayo isiyopungua 25 na kuendelea. Tumeamua kuja na kitu kikubwa cha kuhakikisha tunawaleta kwa pamoja wadau wote wa biriani ambao wanapika kupitia sehemu mbalimbali, na hilo tamasha litakuwa linaitwa Biriani Festival na Coke, ambalo litafanyika tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka huu. Itakuwa siku ya Jumamosi, itafanyika viwanja vya Posta na itaanza kuanzia saa 4 asubuhi mpaka usiku mwingi. Tumekuja na hii tamasha kuhakikisha tunawakutanisha wapenzi, wadau na wapenda biriani na Coca-Cola kuja kuona kazi kubwa ambayo inafanywa na wapishi hawa wakiwepo pale viwanja vya Posta. Kwa hiyo tutakuwa na wapishi au migahawa ambayo itakuwepo kwenye siku ya Biriani Festival isiyopungua 15. Pia tutakuwa na activities mbalimbali ikiwemo michezo mbalimbali ya watoto ambayo familia watakuja na watoto wao, kwa hiyo kutakuwa na michezo, na pia kabisa tutakuwa na wajasiriamali wadogo wadogo ambao watakuwa wanauza bidhaa mbalimbali. Lakini kwa kuzingatia matakwa ya wapenzi wa biriani na Coca-Cola, tumeweka viburudisho mbalimbali kutoka kwa wasanii wa kwetu nyumbani wanaopiga miondoko tofauti tofauti ambao watakuwepo siku hiyo kuhakikisha hii biriani ambayo inaliwa siku ile inasindikizwa na burudani tofauti kutoka kwa hawa wasanii. Kwa hiyo tuna lineup ya wasanii ambao tutakuwa na wasanii Weusi, tutakuwa tuna Isha Mashauzi, tutakuwa tuna Twanga Pepeta, tutakuwa tuna Baba Levo, tutakuwa tuna Baddest, tutakuwa tuna Dulla Makabila na Stamina. Na upande wa swala zima la burudani na kuchezesha mziki atakuwa the one and only international DJ, DJ Diomi, na wakubwa watakaokuwa wanasherehesha hafla hii atakuwepo Gardner G Habash na Dr. Kumbuka. Kwa hiyo kikubwa kilichonifanya niwaite na kwa kutumia forum hii nataka niwakaribishe Watanzania wote, wapenzi wote wa biriani na wadau mbalimbali wa msosi huu wa biriani na Coca-Cola kufika kwa wingi siku hii ya tarehe 20 mwezi wa 11 kuanzia saa 4 mpaka jioni na mpaka usiku. Na kikubwa zaidi ambacho kinavutia ni Kuanzia asubuhi ule muda unaofika mpaka saa 10 hakutokuwa na kiingilio chochote. Kwa hiyo naomba tuje kwa wingi, kuna usalama na parking za kutosha kusupport hawa wadau na restaurant ambazo zinapika biriani na ku experience utamaduni wa biriani na Coca-Cola. Na ikifika kuanzia saa 12 jioni mpaka usiku utakuwa unalipa tu kiingilio cha 3,000 kuingia ndani kuendelea kupata series ya entertainment kutoka kwa hawa wasanii wetu, ambapo ukishalipa 3,000 yako, sisi kama kampuni tutakupatia kinywaji chetu cha Energy kinaitwa Monster bure kabisa, utaingia nacho. Kwa hiyo mimi niwaombe na niwasihi Watanzania wote kupitia nyinyi waandishi wa habari mkawapelekea information kwamba tarehe 20 kutakuwa na mambo mazuri viwanja vya Posta. Asanteni sana.
Asante. Kwa niaba ya Weusi, kama ambavyo unaona sisi tupo kamili, tupo tayari kabisa kwa ajili ya kusherehesha na kuhakikisha kwamba watu baada ya kula biriani lao tarehe 20 Novemba pale viwanja vya Posta na kushushia na Coca-Cola baridi, au sio, hawataboreka tena, kwa sababu Weusi itakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha jukwaa linakuwa la moto kabisa. Nadhani ni moja kati ya siku muhimu na kubwa, kwa sababu wote tunajua biriani ni chakula pendwa, chakula ambacho kwa kipindi cha hivi karibuni kimejipatia umaarufu na kuleta ushindani mkubwa kwenye menyu za mezani. Kwa hiyo itakuwa ni siku ambayo kwa pamoja Coca-Cola, biriani na Weusi na wasanii wengine ambao tutakuwa pale viwanja vya Posta na DJ Diomi kwenye 1 na 2, ni siku ya kukumbukwa. Kwa hiyo nasisitiza tu watu tarehe 20 Novemba tukutane viwanja vya Posta, au sio bwana? Kama ambavyo mmesikia kwamba tamasha linaanza mapema kabisa asubuhi na hakutakuwa na kiingilio. Unaweza ukaja mapema uka experience jinsi ambavyo watu wanapika biriani, jinsi ambavyo linaandaliwa, lakini vile vile utakula biriani za aina mbalimbali, na kama unavyojua sifa za biriani, unasikia siku hizi paka wengine wanasema kuna mipira ya biriani huko. Kwa hiyo Weusi tutakuwa pale tarehe 20 Novemba, tuko tayari kabisa, tuna energy ya kutosha, kwa sababu tutapiga biriani yetu kwanza vizuri, tunashusha Coca-Cola baridi, alafu tunadondosha viburi floor. Itakuwa ni hatari sana. Karibuni sana.
Mchana hapa watatosheka mashabiki.
Kidogo kidogo tu onyesha miondoko itakavyokuwa.
All right.
Haya, wape miondoko.
Okay, kubadili hizi mboga mbili tu tabu kwa Mswahili, lakini tarehe 20 Novemba haitakuwa tabu kubadili mabiliani mbalimbali na maviburi floor viwanja vya Posta. Weusi.
Na neno la mwisho kabla ya maswali, DJ Diomi, nataka tufahamu namna gani ambavyo sisi walaji wa biriani tutakavyo.
Asante, mimi naitwa DJ Diomi kutoka Clouds. Mimi ninachoweza kuambia siku hiyo ya tarehe 20 wafuge vitu vitatu. Kwanza wafuge njaa, wafuge kiu na hiyo njaa nyingine, njaa ya burudani, kwa sababu njaa itakatwa na biriani siku hiyo, kiu itakatwa na Coca-Cola na njaa burudani itakatwa na mimi pamoja na wasanii wengine ambao watakuwepo. Kwa hiyo wasikose tarehe 20. Wanajuaga DJ Diomi anavyofanyaga, ni jamaa fulani likubwa linene, lakini lina energy na jepesi pia. Kwa hiyo watu wangu wanajua mimi ninavyofanyaga, kwa hiyo waje tu siku hiyo tu enjoy kwa pamoja. Yeah.
Tunakaribisha maswali.
Yo yo, bwana, naenda kwa jina la Stamina Kshoro Bwenzi, fundi chuma, akili nyingi, umbo dogo, malenga wa mjikasoro, au sio? Na bahati nzuri na leo yenyewe ni Ijumaa ya biriani. Sawa. Nasoma sika, mtawatesa mpaka vuli, nite papaa misifa na watesa kama duli, matozo na vibegi bila nauli, mwite wakala wa pesa, maana nataka kutoa ushauri. Bwana, tupo hapa kwenye Biriani Festival Stamina,
You know, Weusi.
Imeisha hapo hapa. Safi, tupo pamoja.
Ya, Weusi kama Weusi ni brandi tano. Kuna kuwaga na Bonta, Joh Makini, Nikki wa Pili, Lodice na Jinako. Lakini kama unafuatilia Weusi ni group ambayo imeunganishwa na brandi kubwa ambazo kila brandi inaweza kusimama peke yake na ikawa kidogo. Sisi kama unavyotuona hapa ni mtu tatu kama milioni 3, au sio bwana? Kwa hiyo hakuna ambacho kitaharibika pale kwenye Biriani Festival ya Coca-Cola siku ya tarehe 20 Novemba pale viwanja vya Posta. Na ukitaka kuhakikisha hilo, cha msingi fika viwanja vya Posta tarehe 20 Novemba kwenye Biriani Festival.
Tutakuwepo nao. List bado ni ndefu. Kwa hiyo watakuwepo kwa sababu event ni kuanzia saa 4 mpaka usiku mwingi. Kwa hiyo ni series nyingi ya event. Underground naamini ni msanii yote ambaye bado hajajulikana kivile.
Kwa hiyo watakuwepo tu kwenye stage wengi. Mje tu mtawaona. Hata mimi naweza nikawa underground.
Nadhani tumemaliza na tunashukuru sana waandishi wa habari, na tulitamani sana tungekula pamoja.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya.